Saidna Umar ametoka usiku wazunguka, akifika ampitia mama mahali, yule mama ameweka chungu ndani atokosa mawe. Akifika amuuliza vipi, watoto wake wako kando walia kwa njaa, una nini? Asema sina kitu mimi, na wadanganyisha hawa kwamba napika wapate usingizi walale, tuamke asubuhi tuone asubuhi itakavyokuwa. Huyu Amirul Mu'minin amekaa huko wala hajui haja zetu, yeye hamjui Amirul Mu'minin, hamjui Saidna Umar, na alomfikia ni Saidna Umar. Amuuliza akawa atoa lawama kwa Amirul Mu'minin, amechemsha mawe pale pale. Saidna Umar amwambia ngoja, kaa nisubiri. Akenda mpaka katika ghala akachukua unga akaenda. Wakati yotoka mmoja katika masahaba amwambia nikusaidia, asema la, hutonisaidia madhambi yangu siku ya Kiyama, nitaba mwenyewe. Akatoka na gunia lake ama kasha lake akaenda mpaka kwa yule mama. Sahaba asema nikamfuata Saidna Umar mpaka kwa yule mama. Yule mama bado yuamlaumu Amirul Mu'minina. Akatoa yale mawe akaeka maji akawa yuwatengeza mikate ya mofa Saidna Umar, huku ule moshi waingia ndani ya ndevu zake ukitoka. Kisha yule bwana Saidna Umar akamwambia yule mama, asubuhi njoo katika ofisi ya Amirul Mu'minina uje, tutaona haja zako. Nini yote ndugu zangu, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ndugu zangu Waislamu ni yule mbora wenu kwa jamaa zake. Ukiweza kuishi na familia yako vizuri, basi wewe ni mbora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini ikiwa umeshindwa kuishi na jamaa zako vizuri, mkeo lawama kila siku, watoto wako ndio maadui zako wakubwa, ndugu zako ndio hamupendani wala hamuishi vizuri, mamako wewe na wewe tangu uamke hujampigia simu ukamwambia mama, mmeamkaje huko mliko leo, mawasiliano ni mafupi sana, shilingi 3 shilingi 2 ushamwa mkoma na ukamjulia hali yake, lakini hujapiga simu kwa yoyote wa jamaa zako na kuwajulia hali. Lakini waweza wewe ukasimamia fuko la miraa kwa marafiki zako ukawaambia furahini leo nitawasimamia. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ndugu zangu Waislamu ni yule mbora wenu kwa jamaa zake. At-tawfiqu lilihsani ila al-ahl, mtu kuafikiwa kuwa mwema kwa jamaa zake ni katika mtu bora. Mtume asema katika hadithi, la yu'minu ahadukum, hawi na iman, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea katika nafsi yake. Inna akhaka alhaqa, hakika ndugu yako wa kweli, man kana ma'ak, ni yule ambaye kwamba yuko na wewe. Walladhi yadhurru nafsahu liyanfa'ak, na yule ambaye kwamba yuko tayari kujidhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe. Shattata fika shamlahu liyajma'ak, aweza akaata na watu wote lakini akuunge wewe. Huyu ndiye ndugu wa kweli. Ama unapomwona mtu marafiki ndio wanamsifu, familia yake wala yamkashifu, huyu si mbora, atakuwa ni mbora kwa marafiki. Na ndugu zangu, marafiki watakusifu siku ukifa, wakija nyumbani watasema huyu bwana masifa, kumbe hata kujenga pia hajajenga. Wataanza kukukashifu wale marafiki. Familia yako ndiyo itakayosimama kuweza kukuzika na kukufanyia kila hali ambazo kwamba wazihitajia katika mauti yako. Basi khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni ule mbora wenu kwa jamaa zake. Jambo la tisa ndugu zangu, ili uwe mbora, adamu tadakhuli fima la yaanihi, mtu kukosa kuingia katika mambo yasiyomhusu. Usijiingize ingize katika kila shughuli ambazo kwamba hazina habari na wewe. Usipende kuwa mwanadamu wa kushughulika na yako, usiwe mwanadamu wa kushughulika na mambo ya wengine. Man ishtaghala fima inda nnas, mwenye kujishughulisha na mambo ya wengine, adhaa almustaqbal, atapoteza future yake, au adhaa nisfa rahatihi, atapoteza nusu ya raha yake, sababu una shughuli na wengine, yako yatafanywa na nani? Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa ubora wa Uislamu wa mtu ni kuwata mambo ambayo kwamba hayamhusu. Kumalizia ndugu zangu, jambo la 10, tuambiwa ili uwe mbora, na katika sifa za mtu bora, an yulhima as-sadada was-sawaba fil aqwali wal a'mali wal mawaqif, mtu awe ataafikiwa kuweza kuziba na kuwa na usawa katika maneno, Katika vitendo na katika mawaqifu ambayo kwamba yoishi nayo na watu. Ukiishi katika hali hii utakuwa ni mbora, nayo ukiizunguka utaikuta ni hikma, maanake antafala alladhi yanbaghi fi waqti alladhi yanbaghi wa ala wajhi alladhi yanbaghi, ufanye lifaalo wakati ufaao kwa njia ifaayo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, na yoyote ambaye kwamba amepewa hikma basi amepewa kheri kubwa sana. Afanya yafaayo kufanywa wakati unaofaa kufanywa kwa njia ifaayo kufanywa. Mtu anapojipamba na sifa kama hizi, ndugu zangu Waislamu, atakuwa mtu huyo ni mbora. Ule ubora ambao kwamba tuutafuta, ndugu zangu, basi tujipambe na haya mambo 10, ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kuwa wabora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah.